Process.
Lakini niko katika mchakato.
You may be in the marriage that is still painful, but remain in the process.
Unaweza kuwa kwa ndoa ambao bado ina uchungu, lakini baki kwa mchakato.
You may be in a family where nobody has ever been lifted, but you are in the process.
Unaweza kuwa kwa jamii ambao hakuna mtu amewahi inuliwa, lakini uko katika mchakato.
You may be in a family where people have died of one common sickness, but you are in the process.
Unaweza kuwa kwa jamii pale ambapo watu wamekufa uko ugonjwa mmoja, lakini uko katika mchakato.
Even if the doctor says this is very terminal, I am in the process.
Hata kama daktari alisema niko katika mchakato, haijalishi kile ambacho unasema.
It doesn't matter what they say. A man in the process is a dangerous man.
Mtu kwa mchakato ni mtu hatari.
A man in the process, you cannot understand him.
Mtu katika mchakato hawezi mwelewa.
A man in the process is a friend to God.
Mtu katika mchakato ni rafiki wa Mungu.
A man in the process is a man of faith.
Mtu katika mchakato ni mtu wa imani.
A man in the process is a divine man.
Mtu katika mchakato ni mtu wa kiungu.
Oh yes.
Ndio, hata wakati sina chakula kama mtu wa kiungu, hata wakati sina chakula naitwa na Mungu.
Even when I have no food, I'm a divine man. Even when I have no food, I'm called by God. I am wounded, but I'm called.
Nimejeruhiwa na nimeitwa, nimejeruhiwa lakini Mungu nimejeruhiwa lakini Mungu wangu ni kweli.
I am wounded, but God is glorified. I'm wounded, but my God is true. I am wounded, but my God never lies.
Nimejeruhiwa lakini Mungu wangu hadanganyi, hadanganyi.
He has never lied. He is not lying.
Yeye si muongo, hatawahi danganya.
He will never lie. In this process, I don't use my eyes.
Katika mchakato huu siangalii macho yangu, katika mchakato macho yangu yanaweza ona, macho yangu yanaweza ona mfalme, na hivyo ili kuzidi kukua katika mchakato huu nafunga macho yangu kuendelea kukua katika mchakato huu, nafunga masikio yangu kuendelea kuwa katika mchakato huu, naruka hivi kukaa katika mchakato huu, naimba hivi kukaa katika mchakato huu, nasoma Biblia yangu kukaa katika mchakato huu, nahubiri, natoa utabiri, nafunza.
In this process, my eyes can see the palace. My eyes can see the king. And therefore, to survive in this process, I close my eyes. To survive in this process, I close my ears. To survive in this process, I jump like this. To survive in this process, I sing like this. To survive in this process, I read my Bible. To survive in this process, I preach, I prophesy, I teach. You are not getting it.
Haupati mtu, haupati.
Somebody, you are not getting it. I am in the process.
Niko katika mchakato, inaweza kuwa si nzuri, lakini niko katika mchakato.
Things may not be good, but I am in the process. The marriage may not be working, but somebody is in the process.
Ndoa inaweza kuwa haiendi vizuri, lakini mtu ako katika mchakato.
It is where you are that determines the end results.
Iko mahali ulipo ambaye inaelekeza mwisho na matokeo.
It is the people you meet that determines many things in your life.
Ni watu ambao unakutana nao ambaye inaelekeza chochote maishani mwako.
I met a man of God.
Nilikutana mtu wa Mungu, ni baba yangu wa kiroho, aliniangalia na akaniambia, kijana, Mungu anazungumza, Mungu atakutumia, Mungu atakutumia.
He is my spiritual father. He looked at me and he told me, young man, the Lord is speaking to me. The Lord will use you. The Lord will use you. Those were those days.
Wale ambao walikuwa siku hizo katika mchakato, nilihitaji ambaye anamzungumzia Mungu katika mchakato, nahitaji ambaye ameona Mungu.
In the process, I need a man who talks to God. In the process, I need a man who sees God. And Jesus said, what I do, I see God doing the same.
Na Yesu asema ile ambayo naona, hiyo ndio ambayo naona Mungu akitenda, ile ambayo nasikia, nasikia Mungu akisema hiyo.
And what I hear, I hear God saying the same. In this process, God must give you a right man.
Katika mchakato Mungu lazima akupe mtu anayestahili.
I don't dramatize.
Sigizi, sigizi.
I don't dramatize. My workshop, Aziz Hotel, where our church used to be, on the upper side, my workshop was there.
Workshop yangu pale Asisa, mahali ambapo kanisa ilikuwa upande wa juu, workshop yangu ilikuwa.
I don't benefit anything to lie.
Sifaidi chochote kwa kudanganya.
After all, repeating a lie is hard.
Hata hivyo kurudia uongo ni ngumu.
But if you wake me up in the morning, I will tell you my office was at Aziz Hotel.
Kama nataka kuona
You wake me in the middle of the day, I will tell you where I used to be.
nitakwambia kwamba ofisi yangu ilikuwa nyumba ya sisi. Kama ukiniamsha mchana, nitakwambia mahali ambapo nilikuwa.
You ask me now, I can never change the truth.
Ukiniuliza siwezi badilisha ukweli.
I used to be there. There is a God in heaven.
Nilikuwa pale, kuna Mungu mbinguni.
I told you my office was small.
Nilikwambia ofisi ilikuwa ndogo.
When you are inside, you are seeing people outside.
Wakati uko ndani unaona watu nje, wakati ni giza, hakikisha hauwashi light.
And when it is night, make sure you don't put on the lights. Because when you put the lights on, the people outside are now seeing you.
Wakati unawasha light, watu walio nje sasa hivi wanakuona.
The office was small.
Ofisi ilikuwa ndogo.
During rainy seasons, it would leak terribly.
Wakati wa mvua ingemwaga maji ndani, wakati wa mvua ingevuja zaidi.
During rainy seasons, it would really leak. But I thank God today, in the same process, I have an office there.
Lakini nashukuru Mungu leo katika mchakato huo niko na ofisi hapa.
In the same process, I have an office somewhere.
Katika mchakato huo niko na ofisi mahali.
What is it I lack?
Nini ambayo
I told you my story when there was a meeting somewhere and the preacher had said, it is a day we are ending the meeting, and tomorrow let everybody carry a sacrifice.
Ninawaambia hadithi yangu. Wakati kulikuwa na mkutano mahali na mhubiri alisema siku ambayo tunamaliza mkutano na kesho wote kila mtu abebe dhabihu.
And that is the day I went to my house.
Hiyo ndo siku nilienda nyumbani kwangu, nilikuwa redio nzuri, nikachukua
I had a good radio. I took the radio, a supersonic radio with detachable speakers.
redio supersonic na spika ambayo ungeweza kutenganisha, nikayabeba nikapeleka madhabahuni pa Mungu.
I carried them to the altar of God. Today, in the process, all the cars I drive, they have a radio.
Leo katika mchakato, magari yote ambayo yako na redio, simu ambayo iko na redio.
The phones I have, they have a radio. In this process, whatever you lose for God's kingdom, you will find it overflowing, pressed together.
Katika mchakato hii ambayo unapoteza kwa ufalme wa Mungu utaipata ikiwa inatiririka, ikiwa imefinyiliwa, na utaelewa kwa nini nitoe redio, hawataelewa mchakato huu.
They will not understand why I gave my radio. They will not understand this process. There is no loss.
Hakuna hasara,
There is no loss.
hakuna hasara, hakuna hasara katika mchakato.
There is no loss in this process. There is no